Mtazamaji na msikilizaji wa Wasafi FM, hawa ni makalani wa sensa zaidi ya 1000 wanaotoka katika manispaa ya Morogoro. Hapa ni katika moja ya kituo ambacho makalani wanapatiwa mafunzo kwa ajili ya kwenda mtaani kufanya zoezi la sensa. Tumearifiwa ya kuwa makalani hawa watapatiwa mafunzo haya kwa takribani siku 19, lakini imeelezwa ya kuwa mtoto atakayezaliwa saa 6 na dakika 1 ya siku ya sensa hatohesabiwa, kwa maana ya kuwa usiku wa saa 6 ulimkuta akiwa tumboni mwa mama yake. Hizo ni baadhi tu ya elimu ambazo tumezipata kutoka kwa wakufunzi wa masuala ya sensa. Langu jina naitwa Nicholas King, mwana Lusi, mwana wa Pakaya. Moja kwa moja ni kuunganishe na wakufunzi wa sensa ujue ni nini haswa ambacho wanakifanya haswa katika muktadha wa kuwafundisha makalani wa sensa.
Ni mratibu wa sensa mkoa wa Morogoro. Kama mnavyoelewa kwamba mafunzo ngazi ya mkoa yamemalizika tarehe 26 hapa mkoani Morogoro, na mafunzo ngazi ya wilaya yameanza tarehe 31 Julai ambayo siku ya jana. Mafunzo haya yameanza katika wilaya 7 za mkoa wa Morogoro na ambazo zina halmashauri 9. Na mafunzo yanaendelea vizuri kwa hapa manispaa. Tupo hapa Jordan University ambapo kuna kituo cha wilaya, kuna kituo cha mafunzo kwa ajili ya manispaa ya Morogoro. Washiriki wa mafunzo haya kwenye kituo hiki ni makarani, wasimamizi wa TEHAMA na maudhui. Vile vile kuna watendaji wa kata zote za halmashauri ya manispaa ya Morogoro. Manispaa ya Morogoro kuna washiriki jumla ya 1165. Mtoto ambaye amezaliwa baada ya usiku wa sensa hatahesabiwa, kwa sababu yeye ule usiku wa sensa alikuwa hayupo hapa duniani. Sawa, yeye atakuja kuhesabiwa sensa nyingine itakayokuja ambayo ni 2032.
Kwa madhumuni ya sensa na kwa jinsi tulivyoelimishwa katika mafunzo haya ni kwamba mtu ambaye atafariki baada ya saa 6 na dakika 1 ya siku ya tarehe 22 kuamkia tarehe 23 atatakiwa kuhesabiwa. Lakini yule ambaye atakuwa amepoteza maisha kabla ya saa 6, kwa maana atakuwa amefariki tarehe 22, yeye hataweza kuhesabiwa.
Kwa mtu atakayefariki saa 6 na dakika 1 atahesabiwa marehemu huyo.
Maana yes, kwa sababu yeye atakuwa amelala Tanzania usiku wa kuamkia tarehe 23 ambayo ndio siku ya sensa.